Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mlikuwa mmetuona tuko kimya, hatuzungumzi sana. Mambo madogo madogo mnafahamu, kwa sababu sasa hivi pana teknolojia za hali ya juu, tulikuwa tukiendelea kuwasiliana mara kwa mara kupitia katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Wakati mwingine tukisema mambo binafsi, lakini nyakati zingine tukizungumza mambo mazito na makubwa ya nchi yetu. Sasa lengo la mkutano huu ni kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania kwa pamoja waweze kutengeneza tafakari kubwa ambayo italisaidia taifa letu kurejea katika misingi yake, kwa sababu taifa letu limepoteza misingi, na taifa lolote linalopoteza misingi linaingia kwenye hatari ya kuangamia. Sasa kwa sababu sisi ni chama cha siasa na hatutaki taifa letu liangamie, tunaona ipo haja ya kushirikishana na nyinyi wanahabari na Watanzania na serikali yetu ili kutoliingiza taifa letu katika maangamizo. Sasa kati ya mambo matano ambayo tunakwenda kuyazungumza, jambo la kwanza, chama chetu leo kinataka kuzungumzia matukio mabaya kabisa ya kinyama, ya kikatili ambayo huenda ulitegemea wanyamapori wafanyiane matendo hayo katika mbuga za wanyama, kwa sababu wanyamapori hawana akili vichwani mwao, yaani hawana akili kama za binadamu, lakini matendo hayo yamekuwa yakitokea hapa Tanzania. Na bahati mbaya zaidi, matendo na matukio hayo yanatokea, tuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyochaguliwa na wananchi, ambayo jukumu la kwanza, na hili ni swala la kikatiba, jukumu la kwanza kubwa la serikali yoyote duniani ni kusimamia uhai na mali za wananchi katika taifa. Kwa hiyo utagundua kwamba uhai ndiyo haki ya kwanza ya mwanadamu. Ili haki zingine zote za mwanadamu zifanye kazi, lazima mwanadamu awe hai. Kwa hiyo mtu akisha kufa hawezi kupata haki ya kupiga kura. Marehemu hapigi kura, marehemu hatibiwi, marehemu hatoi maoni. Haki ya msingi ya kikatiba, haki ya utu, haki ya kulinda uhai wa wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepotea, na sasa hivi limekuwa ni jambo la kawaida. Hata nyinyi waandishi wa habari hamuoni jambo la ajabu. Yaani hamuoni jambo la ajabu tukitoka hapa mkasikia Mtatiro kapigwa risasi 100. Ni jambo la kawaida. Matukio haya yamezidi, na serikali ipo na wadau tupo. Sasa kwa kifupi, pana matukio kadhaa ambayo tunataka tuwakumbushe. Kwanza, matukio ya Mkiru, Mkuranga, Kibiti, Rufiji. Pana genge la wahuni lilijitokeza maeneo hayo na kuanza kuua watu. Viongozi wa CCM takribani 17 wakauawa. Vijana wetu wa jeshi la polisi wakauawa. Chama chetu mnakumbuka kilitoka hadharani kikaitaka serikali ichukue hatua kali na ilibaini genge hili na wahusika wafikishwe kwenye vyombo vya habari. Matokeo yake mnakumbuka, operation ilikwenda kule ikafanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Matukio ya kinyama kabisa yakatokea huko Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Mpaka leo tunavyozungumza, Jeshi la polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halijatoka hadharani likaeleza Watanzania ni nani aliyekuwa akiongoza yale mauaji katika wilaya za Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Ndugu zangu, hatuwezi kujenga taifa, hatuwezi kujenga taifa moja kama mauaji yanatokea, watu wanakufa, wanaua kinyama, wanazikwa, vyombo vya habari vinakwenda kufanya operation, hakuna mrejesho. Mtakumbuka wabunge wetu na hata wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wale wapinzani katika bunge lililopita mwaka jana walisisitiza kwamba iko haja ya bunge kupewa ripoti za mauaji ya Mkuranga, Rufiji na Kibiti. Mpaka leo ripoti hiyo haijatolewa na serikali kwenda bungeni. Mpaka leo bunge lilikatazwa kujadili mambo ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Sasa wawakilishi wa watu ambao ni wabunge wanakatazwa kujadili mambo yanayohusu uhai wa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyombo vya usalama vinajifanyia operesheni bubu zake, havirejeshi mrejesho kwa wananchi. Kwa hiyo leo hatujui nani alikuwa anaua watu Mkuranga, Rufiji na Kibiti, ili mtu huyo akionekana Arusha, wananchi wa Arusha wasaidie kusema yule wa Kibiti amekuja huku. Na imebaki kuwa ni mambo ya ndani ya serikali. Sasa serikali ambayo watu wake wanauawa kwa makumi, alafu hairejeshi mrejesho kwa wananchi, nani ameua watu hawa 10, 20, mapolisi, viongozi? Hii ni serikali ya ajabu sana duniani. Na kwa utaratibu huu matukio ya viongozi na wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuuawa yataendelea. Yataendelea kwa sababu yanapotokea hatuoni wauaji wakifikishwa kwenye vyombo vya sheria. Rahisi sana kuelewa. Nchi yoyote duniani mauaji yanapofanyika, wauaji wanatafutwa, wanafikishwa kwenye vyombo vya dola. Hapa Tanzania mauaji yanafanyika watu 20, 30. Bunge halipewi ripoti, wananchi hawapewi ripoti, maisha yanaendelea. Ndugu zangu, pana mauaji mengine mengi yametokea, mengi. Tarehe 1 Februari mwaka 2016, mwaka juzi, katika utawala huu huu, diwani wa Kimwani kule Muleba, huyu ni diwani wa Chama cha Wananchi CUF, anaitwa Sylvester Miga, alivamiwa nyumbani kwake na kukatwakatwa mapanga na akauawa. Viongozi wetu wa Chama cha Wananchi CUF pale Bukoba wakatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi. Palikuwa na viashiria vya kutosha vinavyoonyesha ni nani ambaye amemuua diwani wetu wa kata ya Kimwani pale Muleba. Vyombo vya usalama havikumchukulia hatua muhusika eti kwa sababu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Vyombo vya usalama vikawakamata watu wengine wawili ambao kwa mtizamo wetu hawahusiki moja kwa moja na tukio lile. Muhusika mkuu mpaka leo hajakamatwa. Tarehe 4 Novemba mwaka 2015, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita Alphonse Mawazo aliuawa kikatili pale Katoro. Alphonse alikuwa amekwenda kusimamia uchaguzi wa diwani wake, akavamiwa na vijana wanaodhaniwa kuwa Green Guard ya Chama cha Mapinduzi, wakamkatakata mapanga, na wale vijana wanafahamika mpaka kwa majina na sura. Wale vijana hawajakamatwa mpaka leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.